Ataifunga silaha aina ya SMG ndani ya sekunde 20.
Gusa. Hatua moja mbele, songa. Piga goti.
Kaa tayari. Sekunde 12. Sekunde 15.
Pista mguu sawa. Hatua moja mbele, songa.
Na wataifunga silaha aina ya pistol jelicho ndani ya sekunde 5.
Piga goti.
Wataifungua ndani ya sekunde 5.
Kaa tayari. Sekunde 3.
Silaha kwa ukaguzi. Silaha chini, weka.
Na wataifunga silaha aina ya pistol jelicho ndani ya sekunde 15.
Gusa. Hatua moja mbele, songa. Piga goti.
Kaa tayari. Sekunde 10.
Wote mguu sawa. Hatua moja mbele, songa. Silaha chini, chukua. Hatua moja nyuma, songa.
Ndugu mgeni rasmi, kipindi askari wa kufungua na kufunga silaha wakiwa wanatoka katika uwanja wa medani, wanaingia askari watakaoonyesha kwata ya mapigano ya mjini. Ndugu mgeni rasmi, kwata hizo zinazoonyesha sasa hivi zinamwezesha askari kupigana na adui katika maeneo yenye majengo huku akiwa amejilinda pande zote nne. Kitaalam kwata hizo zinaitwa tactical assault grid. Ndugu mgeni rasmi, kikundi hicho kinaonyesha namna wanavyoweza kusonga mbele, kugeuka mbele na nyuma, kulia na kushoto, na kubadilisha magazini zilizoisha risasi na kuweka mpya, huku wakiwa wanajilinda bila kuruhusu adui kupata upenyo na kuwashambulia pindi wanapofanya vitendo hivyo. Wataonyesha namna wanavyoweza kuwa wanaelewana pindi wanavyokuwa wanatekeleza majukumu, na sio tu katika maeneo kama niliyotaja ni majengo au katika mapigano ya mjini. Vitendo hivyo vinafanywa maeneo yoyote yale, hata eneo hili ambalo tupo hapa, endapo itatokea namna yoyote ile ya uvamizi, basi askari hawa watajitwini kutoka kuonesha kwata za maonesho, watajipeleka katika kuonesha uhalisia wa namna wanavyoweza kupiga targeti zitakazokuwa zinaonekana zina madhara kwa kikundi chetu au kwa jumuiya iliyopo hapa. Nayo ndiyo majukumu yetu pindi tunapokuwa katika maeneo ambayo tupo, tunakuwa tayari kutekeleza majukumu ya namna yoyote ile. Kikundi hicho kinakuwa tayari muda wote, kimejiandaa silaha pamoja na risasi pamoja na vifaa vyote ambavyo vinaweza vikamwezesha askari kutekeleza jukumu lake lolote lile litakalotokea, ama kwenda kuisaidia vikundi vya majeshi rafiki ili kwa ajili ya kuwatokomeza watu wote ambao wapo tayari kwa ajili ya kuliangamiza taifa letu. Vitendo vinavyofanywa sasa hivi ni namna ya kubadilisha magazini zilizoisha kwa haraka zaidi, huku wakiwa wamejilinda ili kutokuruhusu kushambuliwa wakati mtu anabadilisha magazini kutoka iliyoisha na kwenda ambayo imejaa. Askari atajilinda na atageuka nyuma, watatembea huku wakiwa na ulinzi upande wa nyuma, na silaha hizo zimekuwa zina uelekeo tofauti tofauti. Unaweza kuangalia silaha hizo zimeelekezwa uelekeo mmoja, Lakini kila mmoja ameelekeza silaha yake katika engo anayojua yeye. Kwa hiyo anakuwa tayari kupiga adui aliyepo katika maeneo tofauti tofauti bila kuruhusu kumzuru askari mwenzie. Ndugu mgeni rasmi, kikundi hiki cha askari kilichokuwa kinaonesha kwata za mapigo mbalimbali katika mapigano ya mjini, baada ya kumaliza onyesho lao watatoka nje ya uwanja katika namna ambayo wanatokaga wanapokuwa katika majukumu ya mapigano. Wanatoka katika nje ya uwanja bila adui kugundua ni wakati gani kikundi hicho kimetoka katika eneo hilo.
Cha kufungua na kufungua silaha. Kinachofuata sasa ni onyesho la kikundi la Combat Karate. Asante sana kufunga na kufungua silaha.